Na mkataba tunao, mkataba ni mzuri, na kwa kuwa ulikuwa mzuri, serikali haikuona sababu ya kuuficha ficha, lakini kumbe wenzetu wameuchukua vibaya wakapotosha. Kwa hiyo ndugu zangu, mkataba wenyewe ni huu hapa. Na mkataba huu kwa nini tunawekeza kwenye bandari ya Dar es Salaam? Kwanza bandari ya Dar es Salaam ilikuwa ina mwekezaji ambaye ni TICTS, na bahati nzuri juzi amesema mwenyewe kwenye mkutano, utakuwa umemsikia. Muda wao wa uwekezaji umeisha. Kwa hiyo tumetafuta mwekezaji mpya mwenye uwezo atakayefanya ile bandari ifanye kazi kwa ufanisi na kisasa zaidi. Tunaendana na muda na tunaendana na wapinzani wanaotuzunguka na tunaendana na dunia inavyotaka kwenda kwa kasi. Si ndio jamani? Mkataba hauna muda, ni kweli. Huu wa nchi na nchi hauna nini? Hauna muda. Lakini mkataba usio na muda ndio mzuri, unavunjika muda wote. Mtu tu asing'ang'anie wa milele, pia unaweza ukavunjika muda wote kwa sababu hauna muda. Lakini ndugu zangu, huwezi kuweka muda huku kwa sababu watu wako wanakwenda kufanya kazi tofauti tofauti. Hivyo utaingia muda mmoja kutoa mafunzo, kujenga jengo la ghorofa, kukarabati, kuendesha kisasa, utaingia muda mmoja? Haiwezekani. Mafunzo ni mwaka mmoja, unaingia mkataba wa mwaka mmoja. Jengo la ghorofa umetumia shilingi ngapi? Trilioni 6, zitarudi baada ya miaka mingapi? 40. Unaingia muda wa miaka 40. Kukarabati utatumia shilingi ngapi? Bilioni 500, zitarudi baada ya muda gani? Miaka 10. Unaingia muda wa miaka 10. Umeelewa? Sasa hiyo kuingia mkataba, watu wamesema tunatumia sheria za Uingereza. Ibara ya 21. Sheria za Uingereza zitatumika pale kwenye kusimamia hizi nchi mbili, yaani kati ya Dubai na Tanzania, na kama tukiingia mgogoro. Umeelewa jamani? Lakini hizi sheria nyingine zote za kodi, kujenga, mikataba zote zinatumia sheria za nchi yetu ya Tanzania kwa mujibu wa ibara ya 21. Ni kama wewe huwezi kubali ndoa yako isuluhishwe kwa kutumia sheria za ukweni. Wewe unagombana na mke wako, utasema mimi nisuluhishe kwa sheria za baba mkwe? Hapana. Unatumia sheria za dini, sio baba mkwe wako. Unatumia sheria za serikali, sio baba mkwe wako, ili kutenda haki. Kama tumeingia mkataba Tanzania na Dubai, umetokea usuluhishi au mgogoro, inatakiwa atumike mtu mwingine ambaye hayuko kwenye mkataba, sheria zake ndio zitumike. Na hii ni dunia nzima, sio sisi tu Tanzania tunafanya haya mambo. Mmenielewa ndugu zangu? Watanzania watanufaikaje? Soma ibara ya 18. Ibara ya 18. Sisi pale jamani, ndugu zangu, ni kama wewe ukikodi bajaji unapeleka tenga lako sokoni, si ndio? Wewe utamlipa mwenye bajaji tenga, utamlipa nauli yake, si ndio? Na halmashauri atakuja kuchukua ushuru wao. Kwa hiyo yule atakuwa na chaji gharama zake za kushusha kontena, tutamlipa. Lakini sisi tutachukua kodi kwenye kila kontena aliyoshusha. Kwa faida tunayopata, kama tulikuwa tunapata ushuru kwenye makontena 100 kwa wiki, sasa tutapata ushuru kwa makontena 1000 kwa wiki. Kama tulikuwa tunapata bilioni 1 kwenye makontena 100 kwa wiki, sasa tutapata bilioni 100 kwenye makontena 100 kwa wiki. Hela hizo zitanisaidia mimi nikienda kule mwenzangu kupiga kelele, mama baada ya kutuletea bilioni 37. Sasa ataleta bilioni nyingi, tutatengeneza barabara zetu za Ndolezi. Sisi tumekusanya mapato yetu. Asante. Mheshimiwa Mstahiki Meya hapa amekusanya mapato bilioni 5 kwa mapato ya ndani. Lakini serikali kuu ametuletea bilioni 37. Hizo mama amezipata wapi? Kuongezea ili zifike 42. Ndio anazipata huko kwenye bandari. Lakini kila tukisimama pale wabunge bado tunamwambia mama, Ndolezi hakuna lami, Kagegero hakuna lami, Kigonzile hakuna lami. Sasa anataka kufanya hivi, aongeze mapato ili atuongezee, baada ya kuletea bilioni 37 alete zaidi ya hizo. Ndugu zangu, haya Mheshimiwa Mwenyekiti ni machache ambayo nimeongea na maswali mengi yaliyoko ndani. Makubwa makubwa ni mengi. Lakini tujue ile bandari ya Dar es Salaam ina maadui wakubwa watatu. Adui wa kwanza ni wapinzani wetu nchi jirani, na wenyewe wenye bandari kwenye bahari ya Hindi, na ndio walikuwa wa kwanza kutuponda kwenye huu mkataba. Wao wanafikiri sisi bandari yetu ikifanya kisasa, sio unajua wateja watahamia kwetu. Kwa hiyo lazima watuponde. Lakini adui wa pili ni sisi wenyewe humo ndani. Kwani wale jamaa zetu tunaowapa rushwa pale mlangoni, ukifika unagonga dokumenti, unagongewa, unaacha rushwa milioni 3, wanafurahia kitumbua kutoka. Halafu tena ndio wako ndani, ndio waongo sasa, ndio wanaotoa uongo mkubwa zaidi. Lakini pia kumchagua DP World haikuwa kazi rahisi. Kuna makampuni mengine 7 yaliyo.
Kuwekeza pale. Sasa yale saba ambayo anataka kuwekeza au yaendelee kuwekeza pale Dar es Salaam, unafikiri anafurahi? Sasa yale ndio yanatembeza chanjo kwa sisi. Wengine wanasiasa tunapata chanjo. Ndio unanikuta nimekaza mdomo unasema, unajiuliza hivi baba haelewi kweli kama pale Dar es Salaam sisi hatupati kitu. Tunawaangalia baba wengine, tunawaangalia mpaka tunashinda hata kuwamaliza. Lakini na wamama wengine nao wamechagiza. Lakini nao tunajua wana faida zao pale. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anataka ile bandari wanufaishe Watanzania wote. Kama miaka 22 watu wameshindwa kunufaika au muda wote waliokula wameshindwa, basi sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tusimame kidete. Na mimi maombi yangu siku zote ni kwamba Mheshimiwa Rais asije akakata tamaa. Na wale watu kule wasije kusema nyinyi Tanzania, kwa sababu kumtafuta mwekezaji sio binafsi, sio ubinafsishaji. Kumtafuta mwekezaji ni kazi. Wewe huna hela, unataka mtu akukarabatie. Kwa hiyo unaenda unajibembeleza. Si ndio jamani? Tofauti na ukiwa na hela unatangaza tenda. Ukiwa na hela unatangaza tenda, tena unaweka masharti kwamba leo njoo hivi, njoo hivi, watu wamehoji pale, oh, kwa nini hiyo tenda nani hamkutangaza? Hii sio tenda. Hatuna hela. Tunatafuta mwenye hela aje atusaidie kuboresha. Sisi ndio tunajibembeleza. Mama amejibembeleza, wewe sikujua amefanyaje mpaka wale wamekubali kuja kuwekeza kwetu. Wale watu wamekwenda wanawekeza Uingereza, wana bandari hizi mbili Uingereza. Lakini ibara ya 4(2) inasema hivi, sisi Tanzania ndio tutakaoamua kama tunataka huu DP World ikawekeza vizuri bandari ya Dar es Salaam, tutaamua sisi kumpa na bandari nyingine, iwe ni Zanzibar, iwe ni Tanga, iwe ni Mwanza. Anayekwambia Zanzibar haimo humu mwongo. Hamna mahali kwenye huu mkataba unaposema Tanzania bara peke yake wala Zanzibar peke yake. Huu mkataba unasema Tanzania. Wote sisi tumeenda shule, ukishasema Tanzania ni nchi mbili. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi mbili. Ila kwa sababu walitaka watuingize chaka na sisi tukubali tukasirike, wakatumia mfano ule ule aliyotumia shetani pale Edeni. Unajua shetani kwanza alitugawa pale Edeni. Alisubiri Adamu hayupo, yupo Eva peke yake, akamshughulikia. Na unajua Adamu ni kichwa, kwenye kichwa si ndio kuna ubongo? Si ndio kuna milango mitano ya fahamu? Akasubiri ile milango mitano ya fahamu haipo. Sasa umebaki ubavu peke yake, akashughulika na ubavu. Ndio Eva huyo. Eva akaingia mkenge. Tena akatumia strategy ya pili, akatumia yote. Nini? Yote. Shetani alipomwambia Eva, sisi kwenye vitabu vya Biblia vinasema, akasema eti Eva, Mungu kasema matunda yote msile. Eva akasema, sasa hapo mwenzetu Eva alijiongeza, ila sisi alijiongeza. Eva hapo alijiongeza. Akasema sio matunda yote bwana, huo tu mti wa katikati. Aha. Sasa Watanzania walivyoambiwa bandari zote, maziwa yote, mito yote. Hiyo utakuwa rais gani mjinga? Unauza mito yote, bandari zote, maziwa yote, unatawala hewani. Halafu bila kujua huo mto mtu anasema anaenda usawa gani? Kama mto Ruaha wote huo umeuzwa. Hapa aseme nakuja mpaka Iringa yote naichukua. Wewe utatawala wapi? Aliposema yote tukachanganyikiwa, sio yote ni bandari ya Dar es Salaam. Kule kwingine tutaamua sisi kwa mujibu wa ibara ya 4(2). Mmenielewa ndugu zangu? Nyingine akatugawa. Walitanguliza chuki kwanza kutugawa. Tanzania bara, Zanzibar. Wazanzibari hawa, Watanzania bara hawa. Mimi niliwaangalia mlivyokuwa mnamwalika kwenye sherehe zenu, hamkujua Mzanzibari. Mlivyokuwa mnalia kule mnaambiwa kwamba nyinyi mruhusiwe kuongea ongea midomo yenu kwenye mikutano, hamkujua kama ni Mzanzibari. Tuna Wazanzibari wako huku wengi mno, tukianza kuona namna hii sio sawa. Mimi niwaombe ndugu zangu, sisi kama Iringa, mkataba huu tuupigie debe kwa kila kishindo. Utapunguza bei ya mbolea, utapunguza vipodozi. Rafiki yangu mama wa nguvu, nani mama nguvu, ndio utakuwa unapendeza zaidi hapo.
Utampa na fursa mkurugenzi wangu alikuwa anasema tutamnyima fursa ya kuongeza mke wa pili wa tatu, kwa sababu atakuwa na uwezo, ana hela. Maana sio wanawake siku hizi bila hela hatuwataki watu. Kwa hiyo ndugu zangu, itatupunguzia gharama ya maisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana. Naomba niishie hapa. Asante sana.
Tupo pamoja na Mama Samia, tutateremka naye, tutapaa naye. Ndugu zangu wajumbe, tumsifu sana Mheshimiwa.